Asanteni. Hey! Pole, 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 pole. Relax hapo, keti hapo, keti hapo tu chini. Wachana na wewe, keti hapo.
Mtazamaji, kuna hii video ambayo imekuwa trending kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyeshana vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa amevamiwa katika ziara zake za kisiasa na maendeleo ambazo alikuwa amezipeleka kule Northeastern. Hapo jana William Samoei Ruto alizuru maeneo tofauti ambako alienda kule Isiolo, akaenda kule Mandera, lakini siku ya leo watazamaji wangu, wakati alifika kule Wajir mambo yalikuwa ni tofauti sana, na ni maofisa wake wa polisi ambao wamekuwa wakimlinda wakiwemo wanajeshi ndio walimuokoa asije akavamiwa. Haijajulikana watazamaji wangu chanzo ama kiini cha yeye kuvamiwa siku ya leo kule kwenye maeneo ya Wajir, kwa sababu yule ambaye alikuwa anamvamia alionekana akikuja akikimbia na alikuja kwa pande ya nyuma ambapo William Samoei Ruto alikuwa amesimama. Hili sio tukio la kwanza watazamaji wangu, kwa sababu hata wakati William Samoei Ruto alikuwa kule Mombasa katika hizi ziara zake tu za maendeleo za Nyota program kuendelea kupea vijana pesa, kuna kijana mmoja ambaye aliingia jukwani kwa lazima kabisa, ghafla, hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia. Kijana akakimbia akaingia jukwaani akamkumbatia William Samoei Ruto, akataka kuzungumza na William Samoei Ruto, na ni jambo ambalo alikuwafurahisha wale maofisa wake wa kumlinda. Na siku ya leo watazamaji wangu, maofisa wake wa kumlinda ambapo ni wanajeshi walikuwa makini sana, na punde tu yule ambaye alikuwa anataka kumvamia William Samoei Ruto alionekana na wale maofisa wa polisi ama wale ambao wanamlinda wakaharakisha kumkamata mara moja. Ni jambo ambalo watazamaji wangu limezua wasiwasi, hata William Samoei Ruto mwenyewe alishangaa, kwani ni nani huyu ambaye anataka kumvamia kwa upande wa nyuma? Unajua, kama ni mtu ambaye alikuwa na nia nzuri, basi mbona hangejitokeza kwa upande wa mbele mahali ambapo hata anaonekana? Sasa kumvamia kwa upande wa nyuma, watazamaji wangu, ni jambo ambalo limezua maswali mengi kuhusiana na usalama wa William Samoei Ruto kule Northeastern. Nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka kule Wajir, watazamaji wangu, uweze kujionea nyinyi wenyewe vile ambavyo ni maofisa wa polisi wamemwokoa William Samoei Ruto asivamiwe na huyu mwananchi ambaye alikuwa amemtokea saidi ya nyuma akitaka pengine kuzungumza na yeye. Hatujui nia yake, lakini pengine alikuwa anataka kuzungumza na William Samoei Ruto amwambie jambo fulani ama kumuomba amfanyie jambo fulani, lakini haijaweza kufanyika hivyo kwa sababu nao wale maofisa wake wa kumlinda walikuwa macho, walikuwa wanashika doria vizuri na kuhakikisha kwamba hakuna mtu yote angekaribia karibu na Rais William Samoei Ruto. Kabla ya kuonyesha vile hali imekuwa siku leo, watazamaji wangu kule Wajir, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kwa sababu ya masaa na tunajua mnataka kwenda kuswali, mukiswali mtukumbuke jameni, na mkumbuke taifa letu. Mimi nataka niseme kwa watu wa Wajir, vijana ya Wajir, asanteni. Hey! Pole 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 pole, achana na yeye, achana na yeye, wacha relax hapo, keti hapo, keti hapo tu chini, takutana na wewe, keti hapo. So mjue ya kwamba tunawapenda sana, tunataka kushirikiana pamoja na nyinyi na tutarudi hapa vile nimewaeleza. Kwa vijana wote wa Wajir, Wajir hoye! Vijana hoye! Hebu nione wale watu wamepata pesa, wale wamepata pesa, wale wamepata pesa, wale wamepata pesa. Ala, karibu kila mtu amepata pesa kwa simu. Eh? Nimesema wale wamepata pesa kwa simu. Pesa haijapatikana kwa simu yako, tutahakikisha kwamba pesa zako zitapatikana. Na huyo kijana amekuja hapo, nijue anataka mambo gani, nitashughulika na yeye. Kwa hivyo tutashirikiana pamoja, tutafanya kazi pamoja. Ndio mumeona ya kwamba hata katika kupanga serikali tumesema ya kwamba serikali tunapanga ya broad based, serikali ya mapana na marefu. Tumesema tutakuwa na mkataba na tutakuwa na coalition ya UDA na chama zingine pamoja na ODM. Tutengeneze serikali ambayo italeta stability, itaondoa ubaguzi, itazima ukabila na itaunganisha Wakenya wote wawe kitu kimoja, ndio tuweze kutembea safari ya kujenga taifa letu na kuhakikisha kwamba Kenya inatembea na Wakenya wanatembea pamoja.
Watu wa Wajir mnasema tuendelee tuunganishe Kenya jameni? Ama mnataka maneno ya ubaguzi iendelee? Tuendelee na kuunganisha Kenya. Kenya iwe moja. Tupange maendeleo ya barabara, stima, pamoja na airport yenu na hii stadium na cancer center na zile zingine zote. Hebu nione wanasema tuendelee pamoja. Tuko pamoja? Eh? Ati? Ati mnasema? Sasa sikizeni. Hii mkutano ni ya biashara, si ndio? Ama siasa ndio inaleta biashara? Siasa ndio inapanga biashara? So tuko hapa leo na nimefurahi sana kwa watu wa Wajir. I am very, very proud and happy to be here in Wajir today. I want to assure you, the people of Wajir, that nobody, no government going forward is going to undertake what happened in the past. We're going to make sure that we correct the historical injustices. We remove the marginalization that has been there so that together we can move as a nation. Jambo la mwisho, viongozi wamezungumzia mambo ya jilali ama drought. Na ni kweli kila mwaka hapa Northern Kenya na sehemu zingine tunapata matatizo ya drought. For a long time.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni kweli ni tukio ambalo lilitokea ghafla, ni tukio la sekunde kadhaa, lakini ni tukio ambalo watazamaji wangu limeleta maswali mengi miongoni mwa Wakenya, kwani imefikia hapa ni kila tu mtu anataka kumkimbilia William Samoei Ruto. Unajua sivyo hivyo inastahili kuruhusiwa. Rais ni kiongozi ambaye anaheshimiwa, ni kiongozi ambaye haustahili kumkaribia ovyo ovyo, na kwa hivyo ndio unaona yule ambaye alijaribu kumkaribia vile ambavyo alikabiliana na yeye papo hapo. Watazamaji wangu, sijui mko na maoni gani kuhusiana na mavamizi ya William Samoei Ruto ambaye amemkumba kule Northeastern kule Isiolo wakati alikuwa anaendelea na ziara zake za kisiasa za maendeleo na kuendelea kuwapanga wananchi kwa kuwapatia hii Nyota program. Na pia mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto ameanza kurudi ground kupitia kwa Nyota program, kuendelea kuzindua miradi mbalimbali, hata kama ni mradi ambao alikuwa ameuanzisha hapo mbeleni, amekuja tena, hata kama ulikwama anauanzisha tena ama anauzindua tena. William Samoei Ruto amekuja kugundua kwamba ground mambo sasa hivi yameharibika. One term inazidi kugain momentum, wananchi wanazidi kujitenga na serikali ya Kenya Kwanza, na kwa hivyo William Samoei Ruto anaona sasa lililobaki ni kuanzisha kampeni zake mapema, na katika kampeni zake ni lazima aendelee kupeana promises, kwa sababu kama vile ambavyo unajua mambo ya siasa ni promise. Lakini je, promise ambazo anazipeana sasa hivi wananchi watamwamini kweli atakuja kuzitekeleza akipata muhula mwingine? Kwa sababu kuna promises mingi, maelfu na maelfu ya promises ambayo William Samoei Ruto aliyapeana bado hayajaweza kutimizika, na sasa haijulikani kama wananchi watamwamini tena kabisa. Wewe mwananchi, wewe mkaazi kutoka kule Northeastern, ground iko vipi? Je, mnasema two term ama ni one term? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.